Kuna huyu Mzanzibar anajiita, sijui kama anajiita ama anaitwa Sumai. Huyu Sumai ni yule Mzanzibar mwenye aliletwa Tanganyika na ndugu yake Samia, Abdul, ndugu yake Samia. Na aliweza kumleta Tanganyika na akamuweka katika kitengo cha usalama wa taifa. Vile tunaongea hivi, huyu Sumai ameweza kujipiga kifua sana kwa kuwa amewaua watu 20. Najua mnaniangalia mnashangaa, ila tu nawaomba mumsikize kwanza kile ambacho Rachel anawaambia, ndio tuje hapa tuelezane.
Samir bwana ametokea Zanzibar, aliletwa Dar es Salaam na Abdul mtoto wa Samia. Alivyomleta akamuingiza kwenye chuo nani ya tisa, yani nini mambo ya usalama wa taifa. Huyu hapa nafikiri mnamuona sana TikTok. Huyu hapa ni usalama wa taifa, anaitwa Samir. Ngoja niangalie hapa jina lake vizuri, nisiongee jina ambalo nikosea. I don't want to. So I love you guys so much and I really miss you a lot. Huyu hapa anaitwa Sumai, sorry, anaitwa Sumai. Anaitwa Sumai, very very sorry guys. Anaitwa Sumai, huyu hapa. Ni Mzanzibari. Nilimposti Instagram, alichokifanya wakamtafuta Mai. Mai wakamuingiza Matangapoli. Huyu akatafuta baba fake. Akatafuta baba fake, akamwambia mimi sio Mzanzibari, mimi huyu ni usalama, mimi huyu ni usalama wa taifa. Ya pesa kama ana akili nzuri. Watu walikuwa nafikiri labda baba yake anafanya kazi serikalini, lakini sivyo. Huyu Sumai amejiunga sasa hivi, yuko kwa Mafele. Hivi ninavyowaambia. Huyu Sumai anaingia kwenye viwanja vya mpira. Si mnaenda kwa mfano kama jana kulikuwa na Simba na Azam. Wamejitawanyisha wengi sana, watu kama watu 70 walikuwemo mle. Azam wanajifanya wanashangilia mpira. Wanakuja kupeleleza mtu, watu wanaoashiria mambo ya maandamano ambayo ni ya kesho. Wanatoa taarifa na kamatwa. Na hawa wameambiwa wanapewa sana ulinzi wa kutosha. Sumai ana watu wengi sana na anawalipa. Mtu kulipwa milioni moja, milioni moja, milioni mbili mpaka milioni 3, milioni 5 sio shida zake. Wanaopata watu wa kuwapeleka. Na damu mtakuja kuambiwa waliokamatwa kwa ajili ya hizo vitu. Huyu anahusika asilimia kubwa. Anakuambia kabisa, anajigamba ameshaua karibia watu 20. Anajigamba kabisa ameshaua watu karibia 20. Huyu ni Mzanzibari aliyoletwa na Abdul. Very very sad. Hapa TikTok yupo anajifanyaga kama msenge. Anaweza kacheza cheza nini, yani yuko kama ni hafu gay hafu wa kawaida huyu. Sasa wapenzi wangu, nilikuwa nakuja kukuambieni hilo. Lakini pia sosi kubwa sana ni ile ya mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Chalamila. Hizo nimetoa sana Instagram wakati sijanani hapa TikTok. Chalamila yule pale, mnakumbuka kipindi cha Polepole amekamatwa. Si mnanielewa? Chalamila ndio alipewa signal na yule babu yule. Let me check here guys. Nahitaji kuambia kila kitu ambacho kiko clear.
Yes, iko hivyo. Hiyo ndiyo kazi ambayo Sumai anafanya. Na ndio maana mimi nilikuja hapa na nikawaelezea na nikawaambia vizuri sana. Samia Ako katika zile harakati za kumake sure, kuhakikisha kuwa maandamano ya kesho hayatafaulu. Na hiyo ndiyo kazi ambayo anafanya. Umesikia huyu Sumai, kazi yake jana ilikuwa ni kupita katika viwanja vya mipira. Wanajifanya wako vikundi vya watu wengi sana, watu zaidi ya 70. Wanapita kujifanya kuwa wanasherehekea, wanaangalia vile wachezaji wanacheza, lakini kile ambacho walikuwa wanafanya ni kupita na kusikia yeyote yule ambaye anazungumzia kuhusu maandamano. Nao wanaagiza huyo anakamatwa na mahali anapelekwa ndiyo hakujulikani ni wapi. Na ndio maana niliwaambia kuwa Samia anang'ang'ana. Kile ambacho Samia anataka ni kuwa kesho Watanzania muogope. Kesho msije mkatoka. Hicho ndicho Samia anataka. Na hilo ndilo lengo lake. Na ndio maana unaona ametafuta machawa wake, ametafuta watu wake, amewapa pesa. Na mmesikia kabisa kuwa huyu jamaa aliambiwa na akahakikishiwa kuwa atapewa ulinzi na serikali ya Samia. Afanye chochote kile ambacho atafanya, lakini atakuwa amepewa ulinzi wa hali ya juu. Na mmesikia ni jamaa ambaye anajigamba, anajipiga kifua hadharani kuwa yeye ameweza kuua watu 20. Na mniambie sasa, kesho ndio ile siku. Kesho ni tarehe 9. Natumai kuwa hakuna Mtanzania ambaye hatabaki nyumbani akiwa ameogopa ama akiwa hataki kuipigania Tanzania. Kila ambacho kila mtu anaangalia sasa hivi, kuanzia huyo Samia Suluhu Hassan mwenyewe, kila ambacho anaangalia ni kesho. Na ombi lake ni anaomba kuwa kesho msikuwe successful. Na in the moment mtakosa kuwa successful kesho, ndio Samia anajipigia makofi na anafurahi. Maana saa hii matumbo yanawaka moto. Saa hii matumbo ya Samia yanawaka moto. Saa hii hata halali, kama kuna Mtanzania ambaye halali akapata usingizi, ni Samia Suluhu Hassan. Hako hapa na pale. Anaamua kutafuta ili atumie pesa. Ili atumie pesa mingi atajua venye atazirudisha. Hakikishe kuwa kesho Watanzania hamuikomboi Tanzania tena. Ndiye aendelee kubaki kwa hicho kiti, aendelee kufanya mambo vile ambavyo anataka. Hicho tu ndicho Samia anang'ang'ania. Na ndio maana unaona ametuma vibaraka wake kila mahali. Ametuma machawa wake kila upande, wakamwangalilie, wakahakikishe kuwa kesho isije ikakuwa successful. Na ndio maana mnaona hawa hawa wanatumwa hadi mahali watu wanaangalia mpira, mahali watu wanashabikia wachezaji. Wao wako pale, kazi ni kupita pita wakijifanya kuwa pia wao wako wanasherehekea wenzao wakicheza, lakini kazi ni kuspot yeyote yule ambaye anaongelea maandamano ya kesho, ili waweze kuwashika na wakawafunga. Sijui atafunga watu wangapi, maana kila Mtanzania saa hii anang'ang'ania taifa lake. Hata akipita bado kuna wale ambao maybe hawakuwa pale kwa mpira na wako mahali na lengo lao ni hilo hilo. Na ndio maana mimi kila siku nawaambia kuwa Watanzania ni nyinyi ndio mtakaoipigania Tanzania. Na ile siku ni kesho. Na haya mambo ambayo yanapita kwa mtandao, Yasije yakawafanya mkaogopa kutokea kesho kuipigania Tanzania. Pigania nchi yenu, taifa ni lenu, wenye watateseka ni nyinyi wenyewe kama Watanzania. Ila tu niwaombe kitu moja. Kama hujasubscribe kwenye YouTube channel, tafadhali na kuomba unisubscribe. Na wale ambao wamefanya hivyo, ni muendelee kubarikiwa na